Mchezo kati ya Tanzania na Somalia umetamatika kwa Tanzania kupata ushindi wa goli 1-0. Niko na Khalid Chukuchuku, mchambuzi kutoka Game Plan ya EFM, atuelezee kiundani nini ambacho kimetokea leo, kipi kilikuwa bora, kipi kilikuwa kibovu kuliko vile ambavyo tumeviona kwa macho ya kawaida. Twende wote. Brother, vipi?
Fresh kabisa.
Mzima.
Niko sawa sawa.
Game tumeonaje? Ushindi wa goli 1, ushindi finyu, lakini nataka kufahamu kwa mazingira mazima ya mchezo ulikuwaje?
Kwanza tukianza kwa ushindi, sisi tumefanikiwa kwa sababu tulikuwa tuko away. Si unajua Somalia mara kadhaa wao wanakuwa wanatumia viwanja vya away wanapokuwa wanapata mechi. Na hii kwenye hii game ya leo wao ndio walikuwa home, sisi tulikuwa away. Kwenye muktadha wa matokeo sisi tumefanikiwa kwa sababu tumepata goli moja bila ugenini. Tutakwenda kwenye game ya pili ambayo pia tumekuwa na faida, tutaicheza pia hapa hapa kwa Mkapa. Lakini ukija kwenye performance ya wachezaji ndani ya uwanja, ni kama vile wachezaji wengi walikuwa kwenye low key. Wachezaji wengi wamecheza kwenye performance ya kawaida, ile moderate performance. Wachezaji wachache ambao walikuwa kwenye high performance, lakini hii haijatuzuia si kupata matokeo. Nadhani ni approach ya mwalimu kutokana na tumecheza away, lakini kwenye game inayokuja nategemea kumuona mwalimu akaja na approach nyingine. Lakini pia ukija ndani ya uwanja kuna matukio machache sana ambayo unaweza ukayazungumzia kama ni matukio ambayo yanaweza kukaa kichwani kwako. Mfano tukio la goli ambalo amefunga Sop ni tukio ambalo linaweza kukaa kichwani kwake au kichwani kwako au kwa mtu mwingine yoyote ambaye ameangalia mpira. Lakini ukiacha tukio la goli, ukiacha tukio ambalo lilimtokea ndugu yetu Aishi Manula la kupata injury, ukaja na tukio la golikipa wa Somalia kuweza kubadilishwa na kuwa replaced na mchezaji wa ndani. Matukio mengine yote yalikuwa ya kawaida. Tafsiri yake mchezo ulikuwa wa kawaida kabisa.
Kwa eneo la kiungo pale Faisal Salum, Abubakar Shwaboy akiongezeka na Mzamiru Yassin, ni kwa namna gani ambavyo ameweza kulishika dimba kipekee?
Kwa namna ambayo nimetazama mchezo kwenye system ya kawaida, Mwalimu Poulsen alikuja na 4-3-3 kwa maana wanne watatu watatu, wanne nyuma, watatu katikati na watatu juu. Tatu juu alikuwa anacheza na Kib, alikuwa anacheza na Sop. Ukiangalia kwenye eneo la midfield pia alikuwa na Mzamiru, alikuwa na Sure Boy na Faisal. Nyingine timu kama ilifanikiwa, lakini kitu ambacho nilikuwa na nimekosa kukiona ni ubunifu pale timu inapokuwa kwenye zone namba 14. Kwenye 14 zone nilikuwa naona kuna changamoto, hakukuwa na penetration pass, na pia hakuwafanya washambuliaji wao kuenjoy kucheza. Maana yake hakukuwa na pasi nyingi mpenyezo ambazo zingeweza kuwasaidia kina Kibu na kina George Mpole kuweza kupata nafasi ya kufunga. Lakini kwa namna ambavyo wamecheza, unajua changamoto ambayo tunayo kwenye timu zetu za taifa, wachezaji wamekuwa hawana consistency ya kukutana mara nyingi. Leo hii unaona combination ya Sure Boy na Faisal na Mzamiru. Msimu mzaba mechi inayokuja unaweza kushangaa akacheza Faisal na Andambwile, manake mwalimu wachezaji wanakosa ile chemistry ya kufahamiana mijongeo ya kila mmoja. Hii inapelekea timu kukosa chemistry. Lakini kwa namna ambavyo wamecheza so far, wamecheza sio vibaya sana. Nategemea kuona mwalimu kwenye game ijayo labda atakuja na approach nyingine ukilinganisha na hii ambayo wamecheza leo.
Man of the match kwako ni nani?
Nimekwambia mpira ulikuwa na matukio machache sana. Man of the match nadhani aliamua matokeo.
Sopo.
Kwangu itakwenda kwa Sop kwa namna ambavyo wamefunga bao, namna ambavyo wameenda kujiposition eneo ambalo alikuwa anahisi akikaa mpira utamfikia na akaja akaweza kufunga goli zuri. Kwa hiyo for me man of the match ni Abdul Sop.
Zungumze pale nyuma, Bakari Mwamnyeto akipatna na Dickson Job. Ni kwa namna gani hawa wawili wamecheza leo na nani alikuwa bora kumzidi mwenzake?
Kwenye defense Kibwana Shomari kwenye upande wa kulia, ndani Job pamoja na Bakari. Upande wa kushoto kuna Zimbwe, lakini umeniuliza swali kuhusu watu wa katikati. Hii ni timu ambayo yani hawa wachezaji ni wamecheza pair kwenye kikosi cha Yanga kwa takriban michezo 26 kwenye ligi kuu. Hakukuwa na ugeni, yani ndio namna ambavyo wamecheza, ndio wanacheza hivi mara zote. Bakari anapocheza kuna muda wana shift, mmoja anakwenda kulia, mmoja anakuja kushoto. Kwenye kuruka wote kuna muda wanaruka. Kwa namna ambavyo wamecheza leo, nitakuwa mnafiki kama nitasema hawajacheza vizuri. Wamecheza vizuri sana na waona mbali kama wataendelea kuwa na hii partnership. Wamekuwa na msimu mzuri wakiwa na Yanga, na leo wametuonyesha kile ambacho wamekifanya wakiwa na Yanga, wakiwa na timu ya taifa.
Mimi nikushukuru sana Ali.
Okay, nashukuru sana.
Asante.
Nimezungumza na Khalid Chukuchuku, mchambuzi wa mpira kutoka EFM. Kipindi cha Game Plan ametuelezea kwa kinaga ubaga kile ambacho kimetokea kwa siku ya leo. Ni Tanzania dhidi ya Somalia. Mchezo umeisha kwa Tanzania kupata ushindi wa goli moja. Sopo ameamua mchezo. Usiache kutufuatilia Laxy TV, subscribe. Mimi ni Mchomvu Diego, Inosayo nyuma kamera. Bado tupo Mkapa. Huu ni katika ule mwendelezo wa kupatia yale matukio yaliyojiri leo. Mchezo wa Tanzania dhidi ya Somalia, Tanzania ikibuka na ushindi wa goli 1-0. Nazungumza na Tigana Lukinja, mwalimu wa mpira kutoka TVE. Tukapate chambuzi ya kinifu kwa kila kilichojiri leo. Twende. Father, how are you?
Yeah, I'm fine.
Uzima?
Uzima upo, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Mchezo tumeuonaje? Nataka kufahamu kiufundi kabisa. Tumepata ushindi wa goli moja. Kwanza hili goli moja linatosha au ni ushindi finyu?
Yeah, Waswahili wanasema kumchinja kobe timing. Tumepata bao moja, tunashukuru pia timing yetu ya kupata bao moja, japo kiufundi tulikuwa bora mara mbili kama si maradufu ya wageni. Yes, ambao wageni wenyeji kwa tafsiri ya kwamba wao ndio walikuwa na mchezo, lakini uwanja ulikuwa wetu na mazingira yalikuwa yetu, kwa tunasema wageni wenyeji. Kwa hiyo tuliwazidi kwenye mbinu za ufundi, tuliwazidi kwenye ujanja wa mchezaji moja moja, kwenye organization ya team na kila kitu. Kwa hiyo sisi tulikuwa superb mara mbili. Tulipaswa kupata magoli zaidi endapo mashambulizi yetu tulio ya ratibu kwa maana build up zetu zingeenda kuishia wavuni. Kwa mfano hafu ya kwanza tumepoteza zaidi ya nafasi tatu. Hii haipendezi sana kwa sababu kuna siku mtacheza away kweli. Leo tulikuwa ndio maana nitumia neno mgeni mwenyeji, lakini kama kocha nafahamu matokeo ya mpira wa miguu yalivyo magumu, unapaswa kushukuru kwa kupata ushindi wa bao moja.
Katikati ya kiwanja nini kilitokea leo?
Kulikuwa na battle actually ni lazima liwepo na walimu wengi wanajiimarisha sana kwenye katikati ya uwanja. Sisi wa Tanzania tulikwenda na 4-3-3 ambao unamuona Ashua ndani, unamuona pia mtu kama Faisal Salum. Yes, hawa ni viungo wachezeshaji, lakini tulikuwa tunakosa kiungo mkabaji au recoverable player ambao endapo mpira utaenda katika upande wa pili anaweza kuupora na kurudisha tena kwenye timu yetu. Kwa hiyo hili ilikuwa ni kama aina fulani ya tatizo, na ndio maana opponent pia walitumia nafasi hiyo.
Top scorer wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita George Mpole, leo hatujamuona akishine kwa namna moja ama nyingine kwenye kikosi. Tatizo lilikuwa ni nini?
Ya, cha kwanza ni kujengwa vizuri kisaikolojia kwenye utofauti wa klabu na national team, kwa sababu uchezaji wake unatofautiana. Sasa unapokuja national team kuna muda unataka kujitegemea sana, kwa sababu chemistry ya national team hamwezi kuipata siku zote za maisha ya mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu camp yake inakuwa na almost one week. Sasa ukimwangalia kule ni top scorer, anafunga magoli mengi, amefunga magoli 17, ameassist mara 5, si ndivyo? Lakini kuna mtu anaitwa Dani Lianga, ameshiriki kwenye kumtengenezea magoli mengi, na maana chemistry ya klabu ilikuwa iko juu kuliko chemistry ya national team. Kwa hiyo kutokutakata kwake au kushine kulikuwa kunatokana na hivyo. Kwa mfano mwalimu alitaka kumtumia yeye na Kibu kama twin striker. Twin striker, tunapotumia neno hili ni washambuliaji mapacha mnaofanana kwa element za kiuchezaji. Unakuta huyu play style zao ni mbili tofauti, kwa hiyo isingeweza ku match up na leo kupata matokeo.
Nataka kufahamu man of the match wa kwako kwa mchezo huu wa leo.
Yeah, to be honest, kuna kazi ya kipunda kama si ya kifarasi ilikuwa inafanywa idara midfield na Mzamiru, ndo ame stabilize team kwenye offensive na defensive. Kwangu mimi Mzamiru Yassin ndo man of the match.
Tumzungumzie Aishi Manula.
Yes, yeye kazi yake inajulikana. Utakuwa mtovu wa fadhila kama huto mcongratulate yeye. Na nyumba ni mlango. Nyumba ukijenga nyumba yako nzuri lazima uhakikishe ina mlango. Kwa sababu unaweza ukapoteza thamani ya vitu vilivyoko ndani, yes, kwa kuruhusu watu kuingia na kutoka. Kwetu sisi kwa Tanzania tunajivunia sana kipaji cha Aishi Manula, ni one of the best goalkeeper, si Tanzania tu bali Afrika kwa wakati uliopo. Unavyotaja akina Mohamed El Shenawy, El Ahly wale, nyuma yake unaweza ukaenda kumwangalia mtu kama Aishi Manula.
Tumeona goli ambalo amefunga Sopo. Kwa ambaye afahamu, nataka kufahamu kiufundi kabisa.
Yes.
Situation ilikuwaje, zikapigwa namna gani na goli kaenda kupatikana?
Wow. Katika unajua ukimwangalia Abdul Sopu, yeye ni kiungo wa pembeni lakini mwenye element za fisi. Fisi ni mtu ambao ana anticipate utafanya kosa, na ukifanya kosa anakubatiza pale pale kwenye kosa lako. Kwa maana kwenye football unavyosema Sopu, yeye ni mtundu wa kuingia kwenye anticipation. Anapo mikimbio yake ile inamruhusu kwamba mpira wa pili kama si wa tatu utanikuta nikiwa kwenye eneo hili. Nikiwa kwenye eneo hili nifanye nini? Ukimwangalia alikuwa kiungo wa pembeni lakini alisharp, alipunguza ukubwa wa kiwanja akaingia kwenye eneo sahihi kwa muda sahihi na kwa kasi sahihi. Obvious una expect kuwa goli.
Somalia walikuwa wapi kiujumla kwenye mchezo wa leo?
Yes, Somalia walikuwa na matatizo mengi sana, hawako organized kama tulivyo organized sisi. Kuanzia kwenye warming up yao haikuchangamka. Unajua sisi watu wa mpira tunaweza tukaitazama warming up yao tukajua umejiandaa kwa kiasi gani. Lakini hawa tuna jambo tunaotakiwa tuwasamee. Wao kwa muda mwingi walikuwa na matatizo ya kisiasa nchini kwao, hawajacheza kwenye ushindani. Unajua the way unavyocheza mechi nyingi ndivyo unavyoimarika kiufundi. Kwa mfano leo hii tunamuona Person anamtumia Job, anamtumia Shomari, anamtumia Sopo aliyotuscore leo. Hawa ni watu walioanza nao miaka 6 nyuma, kwa maana kwenye timu ya vijana ya under 17 iliyocheza Gabon. Rudi kwa situation hii, uliza upande wa Somalia, je, wamekutana muda gani? Kuna watu wame grown up kwa pamoja, sasa wanaitumikia national team at least watatu, wanne, watano. Hapa kuna kina Kibabage, umenielewa, kina Israel Mwenda, ni watu waliokuwa kwa pamoja, sasa wanaenda kwenye senior level kwa pamoja. Kwa hiyo chemistry automatically inakuwepo. Kwa Somalia utaonea bure kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu wao soka lao halikuwa limeratibiwa kwa muda mrefu.
Sawa. Kwa namna ambavyo tumecheza leo haikuwa nzuri sana kwa baadhi ya mashabiki kwa ushindi wa goli moja. Imeonekana kama ni ushindi finyu. Kwa mechi inayofuata tarehe 30, nini kifanyike kwa mawazo yako?
Tutakuwa tumepunguza ugumu wa game ijayo kwa sababu tutakuwa tunachezea condition mbili. Tunachezea condition ya kushinda na kusare, bado tukawa tumepita. Leo tulikuwa tunachezea condition tatu: kushinda, kusare au kupoteza hata sisi. Kwa hiyo kwa kuwa tumepata uongozi wa bao moja na tumepata away, tunakuwa na advantage sana sisi. Kwa hiyo twende tukamalizie robo duara katika mchezo ujao.
Mimi nikushukuru sana mwalimu.
Poa sana sana.
Majirani!